Kwingineko, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha UMD Mwajuma Noti Mirambo ameahidi kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani ikiwa wananchi wa wilaya hiyo watampa ridhaa ya kuwa rais. Taarifa zaidi na Khadija Bagasha akiwa Kibaha.
Mgombea urais huyo ameyasema hayo katika mwendelezo wa kampeni zake za kuomba ridhaa kwa wananchi kumchagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mkutano wake wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Mwendapole wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Matatizo yetu wa Tanzania ni yale yale ya kila siku tangia uhuru miaka 60 na, lakini changamoto zetu ni zile zile. Tuna matatizo sisi wanawake ambao sasa hivi mnaonekana sana ni wazuri na wema na mnafatwa, lakini baada ya tarehe 29 sisi tutalaumiwa na vizazi vyetu. Tuna huduma za afya na hospitali ipo, lakini je, tuna huduma bora au bora huduma? Tuna sera nzuri za afya ambazo zimetamkwa katika sera yetu, lakini ni haki ya kikatiba Mtanzania anapozaliwa, anapokuwa mpaka kuzeeka kupata huduma bora za afya. Je, sisi wote tujiulize, tunapata huduma bora au bora huduma? Tuna sera nzuri ya wazee. Je, tujiulize wote tuna wazee majumbani kwetu, wazee bure, wazee wanakwenda kupata huduma bure au wanaenda kumwona daktari kupata ushauri? Majibu ya hayo mambo ni tarehe 29. Sisi ndio waamuzi na ndio marefali wa mchezo wa tarehe 29. Ni lazima filimbi yetu tukaicheze vizuri.
Mgombea huyo pia ameahidi kuwaboreshea maslahi wafanyakazi na mazingira ya kazi hususan wa afya ili kuondoa kero iliyopo kwa sasa katika vituo vingi vya afya na hospitali hapa nchini.
Lakini kuweka mazingira mazuri ya maeneo ya kazi kwa maana watoa huduma katika hizo hospitali, lakini pia stahiki zao wao kama watoa huduma, wakati wengine tunawalaumu, lakini mazingira mazuri inawezekana yanafanya wanatufanyia tunayoyakuta mahospitalini. Basi na ya mazingira ya elimu nayo yawe mazuri, sio elimu zenye matabaka, elimu za wenye nacho na wasiokuwa nacho, elimu ambazo zinafanya watoto wetu wanashindwa kujiamini. Na tunaposema wajiajiri, mtu ambaye hajiamini sijui anajiajiri vipi? Na kama tunasema yeye ajiajiri, mbona sisi hatujajiajiri? Tunazunguka na viti maofisini. Sisi ni wazazi naamini ambao tulikuwepo kwenye viwanja hivi vya Mwendapole. Ni lazima tuwe na maamuzi sahihi tarehe 29 kuhakikisha watoto wetu hawaji kutulaumu kwa miaka ijayo.
Hadija Bagasha, EATV, Kibaha.
Mgombea urais kupitia chama cha ADA TADEA George Busungu amewaomba wakazi wa manispaa ya Kahama kukichagua chama hicho na kuahidi kujenga barabara za kisasa za njia nne pamoja na kuimarisha miundombinu ya masoko.